Usalama wangu sasa kuna mtu yoyote wa kunitisha.
Ila kwa hili nimejifunza. Nilikuwa naomba unisamehe. Na hata ikitokea vita ni bora kufa mimi kubaki wewe.
Wewe nani? Unajifanya kiburi eh?
Umefuata nini hapa? Si nilikwambia ubaki nyumbani kwa ajili ya usalama wako?
Kuhusu usalama wangu Stella mama, kuna mtu yoyote wa kunitisha.
Hongera sana kwa kujiamini. Ama kweli wewe ni mjukuu wa Mfalme Mbonde, na wewe ndio utakaye kuja kuwa mtawala wa himaya zote hizi mbili.
Asante mama, labda dunia kafanikiwa kumkimbia mwenzako akaribia fika mpakani. Angalia huku.
Umefanya kazi nzuri kulingana na umri wako. Naomba uende nyumbani, tukutane nyumbani.
Nimekuwa rafiki mjinga, rafiki nisiyetambua thamani ya urafiki yetu, rafiki ambaye niliyovunja ahadi niliyoweka kuwa na wewe kwenye shida na raha. Nimekuwa rafiki mbinafsi, rafiki muoga, niliyokimbia na kutetea maisha yangu na kuacha maisha ya rafiki yangu. Ila kwa hili nimejifunza. Nilikuwa naomba unisamehe. Na hata ikitokea vita ni bora kufa mimi kubaki wewe. Niokoe maisha ya rafiki yangu. Binti wa mfalme, nilikuwa naomba unisamehe. Sitorudia tena. Kumbuka wewe ndo kama ndugu yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo rafiki yangu mkubwa. Na hapa kijijini sina hata ndugu na wazazi wangu walishakufa. Nilikuwa naomba unisamehe.
Rushaina, mimi na wewe tulishawekeana ahadi ya kwamba hatutaweza kutengana, iwe kwenye jua au kwenye mvua. Ila kilichotokea ni kukimbia katika uwanja wa vita. Ila ni moja ya kuokoa maisha yako. Lakini sikushauri tena kukimbia katika uwanja wa vita, kwa sababu wewe hauna uwezo wa kujitetea wewe mwenyewe. Bora tubaki na walinzi mpaka hatua ya mwisho.
Sawa, nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Kweli? Nafurahi sana kama umenisamehe.
Tuondoke.
Binti wa mfalme, naombeni mnisubiri hapa.
Ondokeni.
Ima! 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 Ima!
Tuondoke. Tuondoke.